Selemani, mimi niseme sio Selemani, sio Selemani. Mimi namsifia sana Engineer Hersi. Engineer Hersi na GSM hawa wamejiandaa sisi kutunyoosha, wamejiandaa kwa ajili ya sisi Simba tuendelee kuteseka, na kwa hali hii tutateseka sana, yaani tutateseka mpaka tuseme, mpaka Yesu atakaporudi.
Kwa mechi mbili tu.
Safari njema huonekana asubuhi. Mwandishi,
Kwani huko kuna shida gani wakati mnashinda mechi tatu?
mechi ya Ngao ya Jamii wametusheta golini, na msimu uliopita ilianza hivyo hivyo, Ngao ya Jamii tukafungwa, wakachukua goli kwa goli moja, wakachukua ubingwa. Na msimu tena umeanza vile vile, mechi sisi ya kwanza tunashinda goli mbili, sawa, lakini tuna kadi nyekundu, tunacheza tuondoke Kagera imepanda daraja. Yaani baada ya kadi nyekundu wapewe Kagera, kadi nyekundu wapewe sisi. Mechi ya jana tunacheza tunashinda, sawa, tunapewa tena kadi nyekundu, kadi nyekundu ya kizembe ambayo wallahi ningekuwa pale, niko uwanjani pale, ningeenda kumpiga makofi Jabali, kwa sababu ameonyesha kwamba yeye sio mchezaji ambaye ni waiter player, yeye ni mchezaji mdogo, kwa sababu tayari anaongoza goli mbili, mpira na miliki yeye, kitendo cha kusukumwa katika mpira wa miguu ni kawaida, lakini ashangaa amegeuka mtu pale kapiga kiwiko. Maana yake nini? Kwamba ametuonyesha kwamba yeye bado hana uwezo mkubwa katika mpira.
Kituo kinachofuata mnacheza na
Na tayari Jabali miongoni mwa wachezaji ambao bora sana, ana kadi nyekundu, lakini pia Kapombe bado hayuko vizuri bado, na pia pale katikati pale tunaenda kuingia na visiki, maana yake Singida sio mchezo, Singida sio mchezo. Tunamkosa Jabali, tuna nani sasa pale? Tunalazimisha pale aanze kama sio Mahema aende akaanze Kevin Nasho.
Umekiona kiwango cha Zimbwe Junior ambaye nyie mashabiki wa Simba kuna kipindi
Unajua siku zote shida ni moja, ndugu mwandishi, sisi ni watani, sisi ni watani. Kama sisi ni watani, ni lazima siku zote hatuwezi wewe jirani yetu kila kitu kutumia mazuri, tumenielewa? Yule Junior, hakuna mwana soka yote katika ardhi hii ambaye anaweza kamtema mate. Anamtema mate, anamtema mate kwa sababu tu kwamba ameondoka nyumbani, sawa. Lakini huduma yake kwetu sisi iko bado iko bora mno, na kwa tunahitaji. Shida ni moja tu, sisi shida yetu tu uongozi wetu basi, hamna shida nyingine.
Shida ni uongozi.
Basi naona vijana wanacheza huku huku ndio wanagombana, na ndio mechi inaendelea hivyo, wao sio watu wanagombana. Wenzetu Yanga tunaona Engineers kila wakati yuko juu, goli nafungwa, anatabasamu, anashangilia. Lakini kiongozi wangu mimi sijawahi kumuona akishangilia wala akisema hapa iko sawa. Engineer Hersi, rais wa Young Africa, namuona goli linafungwa la tatu, anashangilia, anashangilia na anaonyesha kidole, anasema kwamba amefurahishwa na performance ya klabu yake na wachezaji wake. Mimi kiongozi wangu sijawahi kumuona hata siku moja kwamba timu yake inacheza wanashinda, anainuka yafanyaje, anashangilia na kuwapa pongezi wachezaji. Tunapaswa Simba tujifunze sana, hakuna namna ya kufanya.
Kuna baadhi ya mashabiki ambao wasiojielewa wa Simba wanashindwa kupongeza juhudi ambazo zimefanywa na shirikisho la soka kuweka FBS, wanaponda. Unaweza kuzungumziaje hilo?
Sasa ile ni iko sahihi kwa sababu hiyo iko sahihi kwa sababu lazima maisha ni maendeleo. Hii ni maendeleo. Tuwasifie na pia bodi ya ligi pamoja na TFF. Lazima tuwape sifa zao. Sawa. Hiyo ni iwe isiwe, ni maendeleo kwa sababu hata hivi ndio hiyo. Huku tumeonyesha kwamba kutoka na kile Kiingereza tumeweka Kiswahili ni yale yale. Ila shida moja tu ambayo mimi nitaomba bodi ya ligi pamoja na TFF kwamba wanapo refari akiitwa anapoenda kuangalia, wanapaswa kamera za Azam zionyeshe pale kwenye kile TV, ili mradi wanasoka wote tuone kwamba faulo kweli hii ni faulo inastahili kupewa kadi nyekundu. Basi nicho tu.
Maliza na chochote kwa mashabiki wenzako wa Simba.
Kwa mashabiki wangu wa Simba, ndugu zanguni, tunapaswa tuvumilie sana, ila Yanga wamejipanga, amecheza mpira kwa muda mrefu, ila vijana wadogo akina Albert